Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina fakul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamasaktu bilislami la bilmadhahibi walastu ila ghairi alkitabi bidhahibi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ama baad. Ndugu zangu, kuna mtu mmoja, kuna shehe mmoja, mtajua wenyewe, mtajua jina lake, mimi hata sijui jina lake. Hebu msikilizeni, anatueleza kuhusu Nabii Musa alimpiga ngumi Malakul Mauti na kumnyofoa jicho ama kumtoboa jicho lake. Hebu tumsikilize, alafu narudi inshallah.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea habari za Musa ibn Imran alipojiwa na Malakul Maut, kwamba jaa Malakul Maut ila Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, faqala lahu ajib rabbak. Alikuja Malakul Maut, yani malaika wa mauti. Vitabu vya Israiliyat na baadhi ya vitabu vingine wanamuita kwa jina la Israil au Israili, lakini jina ambalo halijathibiti la min alkitabi wala min as-sunna. Huitwa hivi vi Malakul Maut, malaika wa mauti. Sasa alikuja kwa Nabiiullah Musa, alikuwa hapo nyuma akiwaendea baadhi ya mitume na baadhi ya watu ayana, nimekuja kuchukua roho yako. Kwa hiyo akamwambia ajibu rabbak, muitikie Mola wako, kama mimi nataka hiyo roho yako. Anasema Mtume swalla sallam, falatama Musa aina malakil maut, akalipiga ngumi Musa jicho la malakul maut, akampiga ngumi ya jicho. Utaka kuniua? Fafaqaaha, akalitofoa ile jicho, akalipofoa yani.
Nadhani mmemsikia. Na mara nyingi wanajisifia huyu jamaa, ushehu anajisifia kwamba yeye ni manhaji salafi, na kuna clip nyingine niliangalia anasema binti wa kisalafi hawezi kuolewa na Ahlus-Sunna wal Jamaa, hawezi kuolewa sijui na nani na nini, mpaka aolewe na mtu ambaye ni salafi. Ana mambo mengi anazungumzaga Musa ya kwamba alimpiga malaika Malakul mauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini simshangae kwa sababu ndio maana tunapoambia kwamba hadithi za kina Bukhari na Muslim ni upotevu mkubwa, sababu kile anachokisema hapo Sheikh kipo kwenye Sahihi al-Bukhari. Kwanza sio sahihi, iko katika kitabu cha Bukhari 3407, na pia katika Bukhari hiyo hiyo 1339, na ukienda katika kitabu cha Muslim ni hadithi ya 2372. Kwa hiyo anasoma anaongea mambo ambayo yako kwenye kitabu chao cha uongo. Kwanza, jambo la kwanza, nabii yoyote hapingani na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo Nabii Musa alayhi salam hawezi kupinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uongo. Jambo la pili, malaika ni wenye nguvu. Sheikh, jini mwenyewe binadamu hawezi kumpiga, hata avae umbile la kibinadamu.
Jini kupigana na binadamu, Sheikh, binadamu hawezi kumpiga jini. Sheikh, majini wanapigwa Sheikh kiimani kwa kusoma Qur'ani ndo wanapigwa, lakini face to face binadamu jini hamwezi. Haya, sembuse malaika ambao malaika wana nguvu zaidi ya jini. Malaika ni wenye nguvu kwa mujibu wa sura ya 66 aya 6 Surati Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza alaiha malaikatu ghiladhun shidadun, malaika ni wakali na ni wenye nguvu, hata awe nabii hawezi kumpiga malaika. Eti alimpiga ngumi akamnyofoa jicho. Ndugu zangu, acheni kuamini visa vya kipuuzi puuzi na vya uongo hivyo ambavyo mnavyoambiwa. Na ndio maana nawahusia hata wale wasiokuwa Waislamu wasio wanasikiliza, maana hata kwenye live yuko ndugu yangu Francis yule, anaona kila kinachofanywa au kinachozungumzwa ya kwamba ni maandiko ya Qur'ani. Hapana. Sheikh, mambo mengine ni uongo uongo wa kubunibuni, yani hadithi za kutungwa tungwa. Yani wanaweka kachumbari kachumbari, ni visa vya uongo, inapingana na Qur'ani. Kisa hicho cha Nabii Musa kumpiga malaika, Sheikh, inapingana na Qur'ani kwa kumzulia uongo Nabii Musa ya kwamba alimpiga malaika. Ni mambo ya uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, ifuateni Qur'ani, muiamini Qur'ani, ndio kitabu kinachoongoza Uislamu na sio kitabu kingine. Kitabu pekee ni Qur'ani. Shikamaneni na Qur'ani. Upuuzi upuuzi huo mwingine, Sheikh, hiyo ni maslahi za watu kwa ajili ya kuboresha makundi yao. Hawana dini. Hao sio Waislamu hao. Hao ni mawakala wanaopata riziki kwa jina la Uislamu. Sheikh, Muislamu anatakiwa aifuate Qur'ani. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.